Naitwa Hashil Abdalla, ni katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, na leo nimekuja kuzungumza na watendaji wa Wakala wa Vipimo ambao ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Na kikao hiki cha watendaji wakuu kinahusisha management nzima ya WMA, lakini pia na wale mameneja kutoka katika mikoa mbalimbali, wote wamekusanyika hapa kuweza kuzungumzia utekelezaji wa majukumu ya taasisi hii ambayo inakwenda moja kwa moja na utekelezaji wa majukumu ya wizara. Lengo kubwa la kikao chetu ni kukumbushana wajibu na dhamira nzima ya majukumu yetu ambayo yanatakiwa yaakisi maelekezo, miongozo ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la kuwezesha ufanyaji biashara ndani ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, Wakala wa Vipimo ni taasisi ambayo jukumu lake kubwa ni kuhakikisha vipimo sahihi vinavyokwenda kwa mlaji. Kwa hiyo ile swala zima la consumer protections linafanywa na WMA katika aspect ya vipimo, uzani, urefu, unene wa zile bidhaa mbalimbali. Sasa kikao hiki pamoja na mambo mengine ilibidi kimshirikishe pia Mheshimiwa Waziri Dr. Selemani Jafo ambaye ilibidi aje na kuwakabidhi nyenzo na vitendea kazi mbalimbali katika utendaji wake wa kazi WMA. Na hii ni shukrani ya dhati kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa magari 10 kwa taasisi hii, na leo tunakabidhi magari haya mawili na mengine 8 yapo kwenye process ya kuja kukabidhiwa taasisi hii. Ndugu waandishi, kama mnavyofahamu, uwezeshaji wa biashara, uwezeshaji wa ufanyaji biashara ni jambo mtambuka. Taasisi nyingi zinashiriki kwa namna moja ama nyingine kuweka yale ambayo yanapelekea urahisi, uwezeshaji, ile concept nzima ya enabling business environment in the country inafanyika katika taasisi hii na pia taasisi nyingine. Kwa hiyo watendaji wamekutana na pamoja na maelekezo kadhaa ambayo Dr. Selemani Jafo ameniagiza kuja kuwaletea hawa watendaji ni kuhakikisha moja, wanajialign katika yale yote yanayopaswa kufanya kwenye kuwezesha ufanyaji biashara. Lakini mbili, utii wa sheria. Taasisi kama msimamizi mkuu wa sera za wizara, taasisi kama mtekelezaji mkuu wa sheria, wanapaswa wao wenyewe kuhakikisha wanaongeza uadilifu, wanaongeza ile ambayo tunaita uweledi katika ufanyaji na utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Na kubwa lingine zaidi ni kujenga teamwork, kwa sababu taasisi haiwezi kwenda in isolation. Ina mkuu wa taasisi, ina members wa management, ina bodi, ina hawa viongozi wa mikoa. Tunavyokuwa na kauli moja ndani ya taasisi, manake tunaenda kufanya reflections katika utekelezaji wa majukumu yetu yale ya kisera, yale ya kisheria, lakini pia miongozo mbalimbali inayotolewa na viongozi wetu wakuu wa nchi. Miongoni mwa vitu ambavyo hatuvihitaji ni urasimu katika ufanyaji biashara. Lakini urasimu unapelekea na unasababishwa na vitu mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea ni watu kutokuwa na elimu sahihi. Kwa hiyo ndani ya kikao hiki, maelekezo ya Dr. Selemani Saidi Jafo, waziri wa viwanda na biashara, tuanzishe mkakati maalum wa elimu kwa wananchi. Moja, kuhusiana na shughuli za wizara kwa ujumla, lakini mbili, shughuli za taasisi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tumevifanya leo ni kuzindua jarida maalum ambayo ni mbiu ya WMA. Ile jarida maalum litakuwa ni online, kila baada ya miezi mitatu litakuwa linatoka, na ndani ya jarida lile tutakuwa tumetoa taratibu kadhaa, taratibu nyingi za ufanyaji biashara, za uhitaji wa WMA na shughuli za WMA. Itapelekea public awareness katika shughuli mbalimbali zifanywazo na WMA. Lakini pili, tunaondoa urasimu kwa kushajiishana sisi wenyewe kama watendaji kwamba moja, tuna ile client service charter, tuhakikishe kila mmoja anaisimamia. Huduma zitoke ndani ya muda, huduma zitoke zilizo na ubora. Na hii, ndugu waandishi, lazima hapa tumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa kuweka mazingira, ametusisitiza tuweke mifumo yetu pamoja, Tuhakikishe mifumo inasomana, na hilo limefanyika kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mnafahamu.
Mtendaji mkuu wa Wakala wa Vipimo. Hapa tuna kikao cha siku tatu. Lengo la kikao hichi ni kuangalia utendaji kazi kwa robo ya kwanza ya mwaka huu wa fedha. Kwa jana tulianza na mafunzo maalum ya jinsi ya kuelimishana juu ya ushughulikiaji wa mambo mbalimbali kwa mujibu wa sheria yetu tunayosimamia, sheria ya vipimo. Lakini leo tumepata bahati ya kuwa na Katibu Mkuu Dr. Hashil kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, na tumepokea maelekezo yake. Lakini pia tunamshukuru, tumepokea nyenzo kama mlivyoona, tumepokea magari mawili, lakini pia ametuahidi kutuletea magari mengine 8. Tumepokea maelekezo mbalimbali na sisi tumejipanga kupitia kikao hichi kuyatekeleza kikamilifu. Lengo ni kumlinda mlaji wa mwisho. Ndugu waandishi, tunakumbuka kwamba sheria ya vipimo ndio inayotegemewa katika maeneo mbalimbali, kwa mfano uhakiki wa vipimo, lakini ukaguzi wa vipimo, lakini vile vile ukaguzi wa bidhaa zilizofungashwa. Na leo kwenye maelekezo yake ambayo ameyatoa kupitia kikao hichi, amesisitiza sana tuongeze nguvu katika ukaguzi wa bidhaa zilizofungashwa, lakini pia kwa watumishi kuongeza weledi wakati wanafanya hizo shughuli zao. Lengo kubwa likiwa ni kukuza uchumi katika sekta mbalimbali, lakini pia kusaidia wananchi wale wanaonunua bidhaa mbalimbali, zile zinazozalishwa hapa nchini na zile zinazotoka nje ya nchi, ziwe katika aidha ni uzito sahihi, ujazo sahihi, urefu sahihi au namba. Kwa hilo kupitia kikao hiki tutajadili sasa kwa kina namna ya kwenda kuboresha huduma zetu katika kufikia maelekezo na malengo ya wizara yetu. Asanteni na sana na karibuni.
Pamoja na kupewa magari haya 10.